Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule bwana mtu mwema katika zama za masahaba alifuatwa na attabi'in, wakamuuliza, ya akhi alkarim akramaka Allah, ewe mja wa kheri, Allah akuzidishie kheri na ukarimu. Ma huwa Ramadan? Ramadhani maana yake nini? Akasema Ramadhan huwa it'amu at-ta'am wa ifsha'u salam wa qira'atu al-Quran. Ramadhani maana yake ni kusoma Quran kwa wingi. Ramadhani maana yake ni kuwajulia watu hali. Ramadhani maana yake it'amu ta'am, ni kutoa vyakula, kuwalishiza watu, kuwafutarisha watu. Hii ndio maana Ramadhan. Ramadhan ni mwezi wa ukarimu. Ramadhan ni mwezi wa kufutarisha. Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha anatuelezea habari za mumewe, habari za mbora wetu wa daraja Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema kana Rasulullahi ajwadu nnas, mtume alikuwa mtu karimu, alikuwa mtu mashallah, mtu mtoaji, mkono wake mwepesi kutoa kabisa. Wa ajwadu ma yakun fi Ramadan, lakini ukarimu wake unazidi zaidi, hususan katika mwezi huu wa Ramadhan. Wewe unataka sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, unataka uende sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam, sote tunataka hivyo ya Rabb, kwa sababu Qur'an al-Karim imesema laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni kigezo kizuri kweli, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye kwamba ana imani thabit kabisa ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa ukarimu, alikuwa mwingi wa utoaji, mwingi wa kufutarisha, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bali yeye mwenyewe binafsi yake anatuhabarisha, anatuambia kuwa man fattara saiman, ukimfutarisha mfungaji mmoja tu, si wawili vo wala watatu wala wanne, mmoja tu kwanza. Man fattara saiman, ukimfutarisha mfungaji mmoja ukamwalika kwako akaja akafutari au ukampelekea futari, Allahu akbar. Man fattara saiman, yoyote atakayemfutarisha mfungaji mmoja, falahu mithlu ajrihi, atalipwa aliyefutarisha mfano wa ujira yule aliyeftari. Yani maana yake nini? Maana yake mimi nikikufutarisha wewe, wewe ukinifutarisha mimi hivyo, basi unapata ujira wangu mimi nilokuja nyumbani kwako kufutari, napata ujira wako wewe uliokuja kufutari nyumbani kwangu. Maana yake mimi nitakayefutarisha, mimi nitakayetoa, mimi nitakayekuwa mkarimu, nitakushinda tu kwa thawabu, nitapata thawabu mara mbili. Man fattara saiman, atakayemfutarisha mtu aliyefunga, falahu ajru mithlihi, atapata mfano wa ujira wa yule atakayekuja kufutari kwake. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, lakini aliyefutarishwa asije akasema kama mambo ndio bora sende kufutari, ati nenda, ujira wako haupungui hivyo, lakini aliyokufutarisha amekuzidi. Kwa sababu gani? Uislamu unataka mkono wetu sisi utoke, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alyadul ulya, mkono unaotoa, mkono wa juu, khairun min alyadu sufla, ndio mkono bora na mzuri unaopendeza mbele ya Allah kuliko mkono unaopokea. Yani anayetoa ni bora kuliko anayepokea. Watukufu katika Uislamu, huu ndio mwezi wetu, huu ndio mwezi wa kutoa. Usiseme mnyonge, usiseme huna kitu, hebu mwalike mtu aje aftari nyumbani kwako, hebu tuache ubakhili tupate maendeleo. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allah anasema ukiondosha ubakhili, ukiondosha choyo, basi mambo yako yatanyoka. Wewe mama, wewe kaka yangu, wewe ndugu yangu, hebu mpelekee jirani yako kisahani cha futari. Akila futari yako inshallah hukosi ujira wako. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin minkum, Allah anasema hapotezi ujira wa mtu yote miongoni mwetu sisi, min dhakarin au untha, awe mwanamke awe mwanamume. Ya Rab, tujalie nyoyo zetu zifunguke kuwa kwa ukarimu na kwa wema na kupenda kuwatizama na kuangalia Waislamu wenzetu, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.